Kutoka 255 I mean Tanzania, ndani ya Bona TV Exclusive. Ni mara nyingine tena tunakutana hapa. Mimi naitwa Saleh Classic. Tuko na mwanadada Cathy Rupia ambaye alikuwa anafanya vyema, lakini pia anazidi kufanya vyema kwenye tasnia hii ya movie ama maigizo Tanzania. Mambo dada?
Safi, za kwako?
Poa, uko poa?
Niko poa kabisa.
Nakuona uko poa. Kwanza kabisa tunakuona kwenye Kapuni. Labda ungeweza kutuelezea uhusika wako kwenye Kapuni, unaufeel aje, unajisikiaje kuwa na uhusika kama ule kwenye Kapuni?
Ya, kwenye Kapuni kwanza mimi ni nesi, najulikana kama Nesi Pendo. Nesi moja mtata sana, mahiri, machachari sana pale hospitali. Yaani kwa ufupi bila mimi pale hospitalini vitu haviendi. Ushanielewa? Ndio nesi wa hivyo. Lakini pia nafurahia hiyo character kwa sababu katika ndoto zangu hapo zamani wakati nakuwa nilikuwa yani napenda unesi na napenda siku moja niwe nesi, nihudumie wagonjwa vile, ilikuwa ni kitu napenda. Kwa hiyo katika maisha yangu ya sanaa yote sijawahi kuigiza kama nesi. Kwa hiyo this time Kapuni wameniona kwamba nafaa kuwa nesi, nimefurahi sana kwa sababu pia naifeel ile hali ambayo labda ningekuwa nimefuatiliwa na wazazi wangu, ningekuwa saizi ni kazi yangu kabisa yani.
Kwa hiyo unafanya kwa umakini wa hali ya juu ya mapenzi.
Kwa mapenzi kabisa ninapenda, yani nikivaa zile nguo alafu yani hivyo nikihudumia wagonjwa naingia hapa natoka na viji hivyo, yani napenda na feel kabisa yani. Yeah.
Okay, ukizungumzia wasanii wakongwe kwenye tasnia hii na wewe ni mmoja wapo, unadhani wasanii wengine wanakwama wapi mpaka sasa kwenye ramani imebaki wachache?
Kila mtu na mipango yake na mapenzi yake. Kwa wengine kama sisi ni kwamba tumeanza kuigiza sisi hatujui kama kuna siku tutapata hela kwa kupitia sanaa. Hatujui kama tutakuja kulipwa wala kupata chochote. Ni mapenzi tu kutoka mioyoni mwetu. Kwa hiyo watu kama sisi na nidhamu ile tuliokuwa nayo katika vikundi vyetu katika huko huko zamani ni tofauti na watu ambao wameingia tu. Kwa sababu ukiingia tu huna mipango na hiyo kazi na hiyo fani, huwezi kwenda mbali. Ukitetereka kidogo unaona hapafai, wacha nihame biashara. Hapafai, wacha nihame. Lakini watu kama sisi kwa sababu ndio kitu chetu, yani bila kufanya hivyo sijisikia, nitafanya biashara zote lakini lazima, yani huwezi kuniambia. Nikipigwa simu sasa hivi Keti, kesho natakiwa shooting kufanya jambo fulani au shooting ya movie fulani, series sijui nini, mimi nakimbilia hivi. Niko lazima niache hata kitu kingine. Umenielewa? Kwa hivyo sisi tuliingia miguu miwili na ndio kazi yetu, kila kitu chetu, furaha yetu. Yani hata nikitoka kuna nikiingia on set na kuwa yani hivyo. Kwa hiyo mimi ni tofauti na wengine. Ya wengine ndio maana nakwama kwa sababu haikuwa ndoto zao, hawakuwa ni mipango yao kwamba siku moja wawe waigizaji wakubwa. Mimi nataka niwe mwigizaji mkubwa zaidi hata hapa nilipo.
Okay, labda ukirudi nyuma kwenye kundi lenu, ni msanii gani ambaye unatamani ufanye naye kitu lakini kwa sasa umemwona yupo nyuma?
Bishanga tumetoka naye mbali sana. Actually mimi niliwaona kina Bishanga, Waridi, Aisha, Richi, hao watu wanne, na mimi nikapenda. Hasa kwa kupitia dada yangu kipenzi Waridi. Nilivyopenda na mimi akanichukua kama mdogo wake hivyo kunifundisha fundisha kazi na mpaka nikaingia hapo. Kwa hiyo nilitamani sana leo hii mimi bado naendelea kufanya hizi kazi na wao ningekuwa niko nao, hasa Bishanga na Waridi. Waridi kidogo alifanya fanya, lakini Bishanga kazi zake zinambana sana huko alikoajiriwa, anashindwa kuingia, lakini natamani kama siku moja angerudi afu tukafanya kitu cha pamoja, ningefurahi sana.
Okay, unapoisikia kauli ya watu wanavyosema kwamba soko la filamu limekufa, lakini ukiangalia tunaona filamu zinafanya vyema kila siku, wasanii wanazindua filamu, watu mnaendelea kushuti, vitu kama hivyo, series zinaruka. Wewe unapata picha gani?
Mimi siwaelewi, mimi mithali nafanya kazi kila siku, kazi of course ni film ni biashara kama biashara nyingine, umenielewa? Kama ambavyo mnaweza mkaona hiki wakati mwingine labda kimeenda hivi, biashara imekuwa hivi, ni hivyo hivyo na movie hivyo hivyo, sisi tunaofanya kama biashara tunakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nitaanguka nayo, nitanyanyuka nayo hivyo. Wao wanasema hakuna, lakini sisi tunafanya kazi kila siku. Series Kapuni inafanya vizuri, iko juu vibaya mno hapa Tanzania mpaka nje ya nchi hii. Tunafanya vizuri na inapendwa vibaya mno. Sasa wanaosema limekufa, sasa sijui wao wenyewe, mimi siwezi kuwasemea.
Okay, kuna wasanii wengi wapya wapo kwenye tasnia sasa hivi wanafanya movie. Labda unatamani uambie neno gani au washauri kitu gani ambacho unahisi da wangefanya hivi bwana ingekuwa hivi?
Sanaa ni kipaji, sanaa ni wito, yeah, sanaa ni kazi. Kwa hiyo waiheshimu kama ambavyo kazi nyingine zinaheshimika maofisini. Ili mradi inakupa ya mkono unaenda kinywani na familia, watoto, sijui nini, basi sanaa ni kazi. Kwa hiyo tuiheshimu. Nafikiri nikishasema hivyo imejumuisha vitu vingi kwamba tusiichezee, sababu sanaa ni kazi, ni ajira.
Yaani wengine tunaishi kwa ajili ya sanaa na mpaka hapa nilipo na maisha yangu mazuri tu kwa sababu ya sanaa. Kwa hiyo waichukulie hivyo na tuliitunza sisi mpaka wakaja wakazikuta.
Aha. Vitu gani ambavyo unajivunia umemiliki au umepata tofauti na umaarufu kwa ajili ya sanaa vikubwa sana?
Mimi na maisha mazuri ya kawaida. Yaani na maisha mazuri ya kawaida, na uhakika wa kula vizuri, kusafiri vizuri tu kwa usafiri wangu, kuishi vizuri katika nyumba zangu. Nikisema nyumba zangu maana zaidi ya moja. Kwa hiyo hilo ni kwa ajili ya sanaa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani ya hivyo sanaa mimi imenitoa mbali sana. Nimejua
Una nyumba ngapi na ziko wapi na wapi?
Hayo ni maisha binafsi ya mtu. Ila tu elewa kwamba hivi nilivyo ni kwa sababu ya sanaa. Ya, ina maana ni kila kitu changu ni kwa sababu ya sanaa. Isingekuwa na hii sanaa maybe sasa ingekuwa bado kijijini huko nafanya vitu vingine, nalima, nafanya nini, nafanya nini, labda yani nisingekuwa hivi nilivyo kwa ufupi tu. Kwa hiyo kila nilichonacho, muonekano na nini na nini, kila kitu ni sanaa yangu. So naipenda sana kazi yangu.
Sawa. Ukiwa kama mkongwe pia kwenye tasnia, inapopelekea hatua wasanii labda kujibishana, matusi, mashindano kwenye mitandao ya kijamii, we hii inakupa taswira gani?
Mimi binafsi sipendi kwa sababu mimi ni mama sasa hivi, umenielewa, sipendi kwa sababu mwisho wa siku sanaa itapita, ya umri wako utaenda, utatamani upumzike ama utakuwa na nyadhifa nyingine mbalimbali katika nchi hii. Kwa hiyo mnapokuwa mnafanya vitu vya kuwekea rekodi fulani hivi, unajua mapicha hayo, ma clips na nini zote zinakuwa hazitaisha, yani zitakuwa zinaonekana huko, yani zinakuwa zinaonekana tu kwa baadaye umeshakuwa mtu fulani kwenye nchi, alafu watu wanaona clip yako huko vibaya, unatukana watu, unaongea vibaya, una mapicha ajabu ajabu mitandaoni, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mimi nawashauri wadogo zangu, inawezekana ningesema wadogo zangu labda wengine ni wakubwa, lakini kwenye kazi, kwenye fani mimi ni mkubwa wao, unajua. Wako wengi watu wazima, lakini sasa mimi ni mkubwa wao kwenye hii fani. Ya, nawaambia kwamba waiheshimu sana na wawe makini sana na vitu wanavyofanya, hasa mitandao, picha, videos wanazo, yani wasichezee na ya hivyo tu yani.
Okay, sawa. Labda kwa watu maarufu, unadhani kuweka mahusiano yao kabla ya ndoa kwenye mitandao, wewe unaonaje?
Kila mtu mimi na bado ni yale yale nasema, kila mtu na maisha yake, makuzi yake, umenielewa, alivyolelewa maybe na wazazi wake wao walezi wake hivyo. Yani ni maisha, yani ni kila mtu na jinsi alivyo. Kama mimi binafsi siwezi, umenielewa, yani leo unatoka nao, kesho umeachana naye, hujaolewa, hujafanya, umechukuana na huyu, ni kitu kibaya. Mimi siwezi, lakini ni kila mtu na anavyojisikia mwenyewe. Si kitu kizuri kwa upande wangu, lakini kwa anayejisikia kwamba ni vema basi na makuzi yake na familia zake, heri. Lakini kwa binti ama kijana ambaye hujaoa, hujaolewa, katika mila zetu za Kiafrika si vizuri kutangaza kwamba mimi natoka na fulani, mimi niko na fulani na date na mtu fulani, hainogi. Inapendeza pale ushaolewa, watu wanakuona mume wake ndio yule au mke wake ndio yule, huwa inapendeza sana katika mila zetu na desturi za Kiafrika. Lakini ndio hivyo, utandawazi, wengine wa shamba, watu wa zamani tumepitwa na wakati, kwa hiyo tunaonekana wale wana nani sana, wanajificha sana labda kwa sababu ya hivyo, lakini si kitu kizuri.
Sawa, una filamu nyingi ambazo umeigiza. Naamini kuna moja ama mbili mpaka tatu ni the best kwako, hata ukiangalia unasema yes, hii filamu kweli nimeipenda.
Ya filamu naipenda na movie yangu inaitwa Diana, ya kwangu mimi mwenyewe nimefanya na Single Mtambalike, Rich Rich na Davina, naipenda sana. Nina movie nyingine inaitwa Big Daddy, nimefanya mimi na Kanumba kama mke wake Kanumba. Ya, naipenda sana, yani siishi kuiangalia na siishi hamu kuiona. Nina Kinyonga ambayo nimefanya na Cloud, ni movie ya Cloud, naipenda sana sana sana, yani kila siku natamani kuiona. Lakini kuna movie ambayo inaitwa Mirathi nimefanya na Checkboard. Yani ile movie kwanza inazungumzia dini, mwanamke mwenye staha, mstaarabu, mwenye heshima zake. Yani ile movie naipenda sana. Yani inaonyesha, inafundisha namna gani watu wanachukua tu na imani na Mwenyezi Mungu, maadili ya dini ya Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu anatakiwa aweje, kwa ya, vitu kama hivyo. Mirathi, Big Daddy, Diana na hiyo Kinyonga nazipenda. Ni movie ambazo nimecheza mimi na nazipenda sana.
Haya, tuko tunaendelea kumalizia malizia, labda kama utapata bahati ya kukutana na Lulu kama mdogo wako, lakini pia kama msanii mwenzako, kutokana na hizi figisu figisu zinazoendelea mitandaoni, ungependa labda kumshauri kitu gani?
Lulu kwanza ni mtoto wangu, nishafanya naye movie yangu inaitwa Family Cars. Nampenda sana na sioni kwamba Lulu ana tatizo lolote na mtu. Ni binti mpole, mstaarabu, Yaani Lulu hana matatizo na mtu na nampenda, yani nampenda sana yule binti. Yaani nampenda mno mno. Sipendi kusikia hata ana matatizo au yani napenda tu nimuone vile ana furaha, ana amani, anapendeza vile basi. Hayo mambo mengine ya mitandao sio yote ya kweli, vitu vingine vinakuwa lazima viwepo. Unajua bila kumzungumzia mtu star kama Lulu huwezi maisha unafikiri yatakuwaje? Ya hivyo, lakini na imani Lulu kwanza amelelewa kwenye maisha fulani, alafu na hivi mpaka sasa hivi hapa alipo amepitia mengi, amejifunza mengi. Nampenda sana. Na sioni kwamba kuna jambo la ajabu sana ambalo amelifanya ambalo labda yani la ajabu sana ambalo halifanyiki katika hii dunia, hakuna. Ya, so namuombea tu Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, afanye vizuri zaidi, ajiheshimu, afunge ndoa yake, basi maisha yaende. Napenda tu kumuona akiwa na furaha basi.
Kitu gani kinakupa faraja kwenye maisha yako?
Mimi kuwa mama, mama wa watoto, wa kunitosha tu, basi mke wa mtu, ya, nafurahi sana hilo na najivunia kwa sababu katika vitu vyote ambavyo mzazi angependa kuona binti yake amekuwa, ameolewa, amezaa, vyote ni mimi bado kimoja cha kufa tu, basi ndo sijui itakuwaje, lakini hivi vingine karibu vyote nimevifanya vizuri na nimetimiza wajibu wangu fresh.
Mimi nikushukuru kwa time yako.
You're welcome.
Tulikuwa naye Cathy Rupia, moja kati ya wasanii nguli kwenye tasnia hii ya uigizaji. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko director Chaneno na hii ni Bona TV.